Bana, kuna story kamanda alinipenyezea hapa asubuhi wakati nimetuma script ya international kuhusiana na jamaa mmoja wa Uturuki ambaye amekamatwa na polisi baada ya kuripoti kuwa Galatasaray watamsajili Jamal Musiala. Kumbe hizo taarifa hazina ukweli wowote. Kwa hiyo amekamatwa kwa tuhuma za kusambaza habari za uongo. Nikaja nikakumbuka kumbe huenda TFF walikuwa sawa sawa.
Yani kama ni tetesi, lakini kama unathibitisha na taarifa ambayo sio ya kweli, hapo ndo kuna changamoto. Kama ni tetesi, huyo mtu unamkamata kwa sababu gani? Kwa sababu tetesi ni hakuna ukweli, lakini akithibitisha kwamba Galatasaray imemsajili mchezaji fulani, na ikitokea kweli Galatasaray wamemsajili Jamal Musiala, kwa hiyo
Sasa inawezekana taarifa wao walikuwa na taarifa kamili kwamba hili dili alipo jamaa anazua.
aliwahi kukataa anaitwa nani, Patrick Vieira, kuhusiana na yeye kujiunga na Crystal Palace kama kocha mkuu. Alikataa hiyo taarifa, lakini wiki mbili baadaye akawa kocha mkuu wa Crystal Palace. Kwa hiyo inawezekana hata wahusika wakakana kwamba sisi nayo biashara hatuhusiki nayo, lakini mwisho siku wakaja wakamsajili. Kwa hiyo kuna namna kama atakuwa alithibitisha hizo taarifa kwamba ni kweli hawa watu wanamsajili Jamal Musiala, kidogo unaweza ukaweka walakini, lakini kama ibaki kwenye tetesi, kwangu mimi naona haiko sawa sawa. Yaani haiko sawa sawa.
Sema story fulani hivi imekaa kimeyeyusho.
Kumtokea mtu magetoni mnamrukia tu, mimi kwangu mimi haijakaa sawa sawa. Mimi siungi mkono.
Ashrafu, wewe ikikukuta utafanyaje?
Sasa mimi ndo nimefika hapo na niambia kinikuta najua nini? Ila sawa.
Wewe hujasoma script.
No, sijui umezungumza nini katikati. Nimetoka ndo nimerudi hapa sasa hivi.
Kwanza kwa nini umetoka? Kwa sababu hilo ni kosa la kwanza. Hiyo mimi hainihusu.
Okay.
Yeah, upaswa kutoka.
Sawa.
Ni kuhusiana na hii story ambayo ameshare na sisi kamanda kuhusu huyu mwanahabari ambaye amekamatwa kule nchini Uturuki kwa kutoa taarifa za uongo kwamba Galatasaray watamsajili Jamal Musiala. Kwa hiyo polisi wakamchukua wakamtia ndani.
Jamani. Tusome jamani, tusome. Anyway, yeye wakati story anaiandika si anapaswa kuiweka kama tetesi, lakini jamani kuna tetesi zingine ni kama haziwezekani, eh? You understand? Yani
Yaani ni kama wewe ambavyo unakujaga hapa unasema kwamba Fei haendi popote. Sijui unanielewa?
kivipi?
Au mchezaji fulani haendi popote, mimi nina uhakika na uthibitisho.
Asi
Umeona?
nazungumza sasa yani mimi ninapozungumza nasema currently mpaka sasa hivi ninapozungumza.
Ngoja sana nikute.
Kwa hiyo kama nikitoka hapa hilo deal maana yake limefanyika baada ya hapa, lakini sasa hivi as we speak deal aliko hivyo, si ndio? Kwa hiyo maana yake hata baadaye ikija ikatokea, kwa watu ambao wanauelewa huwa hawashangai. Kwa sababu vitu vinaenda vinabadilika. Inawezekana mfano Simba wakati wanamtambulisha Selemani Mwalimu pale kwenye TV, kwa wakati ule walikuwa wanaamini as we speak Yanga hawana connection ya
Hawana
Hawapo kwenye
kumpata huyo.
interest.
biashara.
Lakini vitu vimekuja kutokea mwishoni kabisa. Unanielewa? Na ni vitu vinatokea kwenye football, si ndio? Kwa hiyo what if kama ile story mimi ningeripoti before kwamba Yanga wanataka kumsajili nani? Selemani Mwalimu. Alafu deal likafeli kule na mchezaji hakutangazwa huko. Ningeonekana mimi ni muongo. Huyu muongo anajitungia vitu, si ndio? Yaani hii pia watu wapate picha kwamba kuna deal kweli mtu anazungumza, lakini baadaye watu wanavunja juu kwa juu. Kwa hiyo wewe unabaki muongo na klabu haikuthibitisha kwamba alikuwa anamtaka huyo mchezaji.
Kwa hiyo uko kwenye engo ya kumtetea Bwana Burhan.
Sasa kwa issue kwa Burhani huyu ameenda extra mile. Yaani hilo jambo lake ni ngumu kumtetea kwa sababu gani? Ni kweli, yani hapana. Watu hata wameenda kwa here we go hawajaona hiyo story.
Wewe umemaliza.
Wewe umemaliza moja kwa moja kwa sababu tunaangalia kwanza ni mchezaji ambaye ana mkataba muda mrefu, sawa? Lakini Lamine Yamal Barcelona wanamhitaji zaidi kuliko kitu chochote kile. Lakini hata ukimwangalia hata kama ni pesa.
Jamal Musiala.
Jamal Musiala.
Jamaa, yes, eti Jamal Musiala tena. Bayern Munich.
Wewe pia tutakukamata.
Sijui unanielewa. Bayern wanamhitaji huyu mchezaji na wako kwenye project naye, si ndio? Wewe hizi story umezitoa wapi? Yeye akiulizwa sasa anasema akatoa wapi?
Nachokiona pia inawezekana kwamba hawa maaskari walikuwa mashabiki wa Galatasaray. Kwa hiyo waliposikia hiyo taarifa kwamba Jamal Musiala anakuja Galatasaray, umeona?
Lakini kama ameandika kama story tu kama ni tetesi, walitakiwa wamwache.
Kwa hiyo sasa baadaye wanakuja wanasubiria mchezaji aje wamuone, huyu tutembee naye huyu anatutania sisi.
Hivi sheria labda kwao sheria ziko tofauti na kwetu. Kwa sababu kama mimi naandika kama tetesi, si ni jambo halijathibitishwa na klabu. Inawezekana.
Kwa mujibu wa kilichoelezwa hapa kwamba ni taarifa za uongo, inaonekana yeye ni kama alithibitisha kwamba deal done, kila kitu kiko kimekamilika. Ndio maana zikaitwa za uongo, kwa sababu ingekuwa tofauti zingeitwa tetesi, kwamba amekamatwa kwa kusema tetesi.
Kwa hiyo
Lakini taarifa za uongo, that means alithibitisha kwamba Jamal Musiala anajiunga na Galatasaray. Kwa hiyo tuwe makini waandishi wa habari.
ni kuna taarifa utakiwa kuleta, lakini kwenye mambo ya mpira sijui kwao sheria zikoje. Burhani ni kweli inawezekana akazingua bwana Burhani kwa kupiga dandili ya Jamal Musiala kwenda.
Kapiga hii ya wigo pale.
Lakini mpaka kwa hiyo wanamkamata kwa kosa gani? La uongo.
Taarifa za uongo.
Ameleta taharuki.
Amezua taharuki.
Okay. Sawa.
Okay, sawa. Tutazame taarifa nyingine na tugeukie pale nchini England ambapo Liverpool wanahusishwa moja kwa moja na Ronald Araujo. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Barcelona wako tayari kumruhusu aende akatumike pale Liverpool kwa mkopo na kukiwa na option ya Liverpool kumnunua baada ya msimu huu kumalizika. Ni mchezaji ambaye ameonekana kama wa kawaida ndani ya kikosi cha Barcelona. Kuna namna ambavyo Liverpool wanahitaji huduma yake, Evans.
Liverpool wanahitaji center back. Ameondoka Ibu, ameelekea Real Madrid. Lakini ambacho unajua mimi kilikuwa kinanishangaza ni namna ambavyo Barca wana changamoto ya eneo la ulinzi, lakini wameruhusu Araujo aondoke. Lakini upande mwingine unawaelewa kwa sababu moja kati ya changamoto ya Araujo ni majeraha. Yamekuwa ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya amekaa nje kwa muda mrefu pia. Lakini ukiangalia kwa Liverpool, wao hakuna mbadala wa Araujo. Yaani hakuna mbadala wa Ibu, ameondoka pale. Ukiangalia bwana mdogo Leon aliyesajiliwa, alipata majeraha muda mrefu ACL. Alikuwa Konsa ambaye alicheza kwa mkopo Leverkusen. Kwa hiyo ukiangalia bado walikuwa wanahitaji kupata center back mwingine ambaye atakuja kupea na Virgil van Dijk. Araujo ni mchezaji mzuri. Changamoto yake kubwa injury, na pia amekuwa na mistake za kujirudia. Moja kati ya changamoto ambayo ilisababisha mpaka mashabiki wa Barca walikuwa hawampendi ni changamoto za makosa ya kujirudia. Nasubiri kuona ni nini kitatokea akiwa na Liverpool. Niliona pia taarifa kwamba Wayne Rooney alimpigia Steve G simu. Bana, naona mmesajili Araujo huko. Steve akashtuka, imekuwaje tunasajili huyo mtu? Lakini mwisho siku Steve G amekubali akasema mimi nitamuunga mkono kwa sababu tayari yuko Liverpool. Hata nikimchukia ibadilishi chochote. Kwa mwisho siku ni kumuunga mkono kwenye yale ambayo alikuwa anayapitia yasitokee akiwa hapa. Mwisho siku ana kiwango bora na ni mchezaji mzuri. Na ndio maana unaona hata national team ya Uruguay anacheza. Hachezi kwa bahati mbaya. Pale hauchezi kwa sababu tunakuangalia wewe si umezaliwa kijiji kimoja na kocha. Unacheza kwa sababu unaweza. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba kama ataweza kuadapt mazingira ya England. Mbona unacheka?
Unajua Evans bwana, eti atukupe nafasi kwa sababu umezaliwa kijiji kimoja na kocha.
Yani kuna muda unaweza kucheza kwa sababu mtu unajuana naye. Kwa hiyo kama ataweza kuadapt mazingira ya mpira wa Kiingereza, inawezekana performance ambayo alikuwa nayo FC Barcelona, kama atapunguza makosa, ni moja kati ya walinzi ambao wataisaidia Liverpool, lakini sio top defender, yani sio top defender. Ukiniambia mimi nikutajie ma defenders bora duniani kwa sasa, kidogo kumpata Araujo itakuwa ni shughuli.
Yes, ni ngumu kumweka hapo kwa sababu ya in and out ambazo amekuwa nazo. Anapata injuries na Rich alikuwa anazungumza kuhusiana na kwamba kuna kipindi alikuwa anaamini kwamba kuna matatizo ya kiroho. Akaenda Israeli kwa ajili ya kwenda kufanya maombi, kufanya meditation ya kutosha ili arudi kwenye ubora. Huwezi kuwa hata kama ukiwa mchezaji mzuri kivipi, availability ndo kila kitu.
Okay.
Yaani mimi ni muumini mkubwa pia wa availability. Upatikanaji wako ukoje? Nafikiri mtu wa detail huwa analijua hilo. Tunaangalia upatikanaji wako wewe upoje uwanjani. Unawezekana ukawa ni top player lakini unacheza mechi mbili, mechi tatu, Unakaa nje miezi miwili, miezi mitatu. Alafu kuna mtu anatoa 40% lakini kila mechi yupo. Utaondoka na huyu mtu kwa sababu availability yake ni kubwa, you understand? So kwake yeye hii ni nafasi nyingine pia. Watu wamemtoa kwa mkopo kwenda.
Lakini kama akiwa sawa, asipokuwa na hizo changamoto za majeraha, bila shaka anaweza kuisaidia Liverpool.
Ndio anasema kwa of course anaweza akaisaidia, lakini pia ipo na yeye namna anatakiwa kuboresha kuwa bora zaidi. Kwa sababu unapokuwa mchezaji kila siku lazima uwe unajiupdate kidogo, unajiupdate, kufanya makosa kujirudia rudia, watu watakuona kuweka kwenye huo ukawaida. Wakati tunazungumza hapo umesema kwamba anaonekana kuwa ni wa kawaida kwa sababu gani? Ya makosa ambayo amekuwa akiyarudia kwenye namna ambavyo anafanya marking, unaelewa namna ambavyo ana progress mali kutoka kwenye eneo la center back. Kwa hiyo ipo room ya yeye kuweza kujiboresha zaidi, na sasa hivi anaenda kwenye ligi ambayo ina ushindani, watu wanafika kweli kweli Premier League. Na pale haendi kama option, anaenda kama mtu ambaye anaenda kuchukua nafasi ya Ibrahim Konate ambaye ametoka kwenda Real Madrid.
Nafasi.
You see, kwa hiyo ana kazi kubwa kweli ya kufanya, na wakitaka ubora wake urudi, watu wamuimbe kama ni moja kati ya center back bora, ni kwenda kushow up kwenye ligi ya England. Pengine huenda akarudisha ile imani na akarudi tena Barcelona akaanza kucheza kama vile ambavyo way back alikuwa anacheza.
Okay, sawa sawa. Endelea pia kuitazama Crown TV kupitia chaneli namba 415 kwenye kingamuzi cha Azam. Ushuhudie burudani tofauti tofauti ambazo zinaendelea kila siku, lakini pia mziki mkali ambao umepangiliwa na ma DJ kutoka hapa Crown Media, na vipindi vingine tofauti tofauti ikiwemo Worship in Spirit siku za Jumapili, bila kusahau pia Boom Shakalaka. Evans Endrick anarejea ndani ya Real Madrid. Hataendelea kusalia pale Lyon kwa mkopo. Anaenda kucompete na kuingia kwenye kikosi, anaenda kucompete kwenye eneo la ushambuliaji la Madrid
Ana compete na nani?
na waliopo.
Yaani huyo sio waliopo, aliyepo.
Mbappe. Mbappe.
Yaani ana compete na Mbappe. Ni mchezaji mzuri, ni ngumu, yani ni ngumu.
Apate namba, acheze.
Yaani huyo Mourinho hawezi kupagawa kwenye hiyo level.
Kwa nini wameamua kumrudisha?
Kwa back.
Alichonacho ni kitu kikubwa sana. Hapa tunazungumza kwenye kuzigawa dakika za Kylian Mbappe, ndiko mahali ambako utamuona Endrick anapata nafasi ya kucheza. Lakini sio mchezaji ambaye unampa majukumu kwamba Real Madrid hii hapa tuondoke. Ni ngumu, yani ni ngumu mno, kwa sababu huyu Kylian Mbappe unayezungumza na kugarantii 20 goals plus. Yani huo ni uhakika, sio swala la kwanza sijui msimu huu atafanyaje. Uhakika goli 20 na zaidi kwa msimu anaweza kukupa. Na hajafanya hivyo mara moja, amefanya mara kadhaa. Kwa hiyo kwa Endrick unaelewa kwa nini Real Madrid inambakisha. Tayari yule bwana mdogo Gathi ameondoka, yuko Fulham, ambayo ilikuwa ni backup nyingine, haipo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hatuna backup nyingine kwenye ile eneo, inabidi Endrick abaki kwa sababu ya kipaji alichokuwa nacho, alichokifanya akiwa na Olympique Lyon kwa mkopo.
Okay.
Kwa hiyo unaiona picha ya mchezaji ambaye kama backup anaweza kukupa kitu, lakini kucompete na Kylian Mbappe ni mbingu na ardhi. Mnambebesha tu lawama, mwisho wa siku mtakuja kumlaumu mtoto wa watu.
Inawezekana kwamba ingekuwa mazingira mazuri kwa mchezaji kama angeamua kusalia Lyon ili kupata nafasi ya kucheza zaidi. Amemtaja Garcia. Miongoni mwa sababu pia ambazo zimemtaka yeye mwenyewe kukubali kujiunga na Fulham ni kwamba aliona yes, nakaa kwenye klabu nacheza kwenye klabu kubwa na atambulika kama mchezaji wa Madrid, klabu kubwa duniani, lakini nafasi ya kucheza ukizingatia umri wake ni ndogo. Akaopti kwenda Fulham, sehemu ambapo anaweza akapata nafasi ya kucheza zaidi na kuendelea kukua. The same to Endrick, ni umri sawa na Garcia, anatoka Lyon kwa mkopo, anarudi Madrid, sehemu ambayo hana uhakika wa kupata namba.
No, unajua no.
Inawezekana ingekuwa bora zaidi kama angeamua kusalia Lyon.
Sasa issue sio yeye kuamua. Issue ni klabu pia imeamua.
Of course.
Yes, walimpeleka wao kwa mkopo kule. Then wameona alichokifanya. This time hakuna mshambuliaji mwingine mbadala wa Mbappe. Mbappe kuna kipindi aliumia hapa kama nakumbuka msimu uliopita. Akawa anacheza bwana mdogo, you understand? Kwa this time ukimwangalia Garcia ambaye ameenda Fulham, ukicompare na Endrick, Endrick ni kama tayari alishaanza kuprove tayari. Unanielewa? Alishaanza tayari kuonyesha kwamba ni nini anaweza kufanya kwa ukubwa. Kwa hiyo okay, hatuendi kwenye dirisha la usajili kumleta mshambuliaji mwingine namba 9 pengine. Tunahitaji kuwa na backup. Na Endrick ni typical number 9. Kwa hiyo unahitaji kuwa na msaidizi wa Mbappe. Kuna mechi zingine unahitaji Mbappe atacheze. Unahitaji kumpumzisha Mbappe. Anacheza Endrick na anaweza kukufanya hivyo kwa sababu kaonyesha kufanya hivyo. Wakati wanamsajili kutoka Brazil kufika hapo, waliona potential aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo ni wakati wa yeye sasa hivi amepewa jezi namba 9,
Yeah.
Yeah.
jezi ambayo alikuwa anavaa Karimu Mustafa Benzema.
Yeah.
Kwa hiyo kapewa yeye imani kubwa, watu wamekuamini, unanielewa? Kwa hiyo ni wakati wake yeye sasa hivi kwenye zile dakika ambazo atakuwa anazifanya, anapewa kuiambia klabu na kumwambia Mourinho kwamba mimi naweza kukupa nini kwenye hizi dakika. Kwa hiyo ni backup ambayo haikuhitaji Madrid watumie pesa nyingine kwenda kutafuta namba 9 mwingine ambaye atakuja kwa backup ya Mbappe. Tunaye bwana mdogo ambaye kafanya vizuri, tulimpeleka kwa mkopo. Ndio maana hatukumuuza moja kwa moja kwa sababu tulikuwa tunaamini kwenye kitu ambacho yuko nacho, lakini anahitaji game time. Ligi ya moto, Mbappe yuko fiti. Sawa? Endrick hawezi kucheza. Na mwenyewe anafahamu kabisa kwamba mimi nitapata dakika baada ya Mbappe kuwa amecheza, na ni kitu ambacho unatakiwa ku accept, ni kitu cha kawaida tu. Unajua kabisa kwamba kuna giant anafanya vizuri, lakini mimi kwenye dakika ambazo nitazipata nionyeshe mazingira ya kuwa bora, ili wakati mwingine nimchanganye mwalimu ajiulize kwamba nafanyaje, naenda vipi, ili niweze kuhakikisha kwamba napata kitu bora kutoka kwa Endrick. Wakati mwingine kama Endrick anakupa kilichokuwa bora, unajua Mbappe anaweza kutokea pembeni.
Yeah.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo kuna mechi unaweza kumtumia Mbappe atokee pembeni ukamwambia Endrick simama hapo namba 9. Kama anakupa magoli kila kukicha, kama anakupa magoli na Mbappe anakupa magoli. Tena na Mbappe ana enjoy zaidi akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni kitu kibaya mchezaji kusalia kwenye timu yake, na kwa umri wake kama ambavyo ulivyosema, naamini ni proper backup ya Real Madrid.
Okay, na kwa namna ambavyo umemtazama Endrick Evans tangu alivyotoka Real Madrid na kwenda Lyon, kitu gani ambacho amebadilika kwa kiasi kikubwa? Tumemwona pia kwenye michuano ya Kombe la Dunia, kuna namna alikuwa, kuna wakati alikuwa anaingia kutokea sub, unaona namna ambavyo alikuwa anajaribu kupush mashambulizi na kuna kitu kilikuwa kinabadilika kila wakati ambapo alikuwa mwalimu alikuwa akimuingiza.
Yeah.
Kitu gani hasa ambacho ameimprove tangu alivyotoka Madrid na kwenda Lyon kwa upande wako, namna ambavyo umemtazama?
I think ni confidence. Unajua ukiwa unacheza kila siku, hiyo hali ya kujiamini inaendelea kujengeka kwenye akili yako kwamba saa hizi mimi nategemewa, natakiwa kufanya vitu vikubwa.
Okay.
Kwangu mimi naamini confidence imekuwa juu, na ndio maana hata hii ya yeye kutamani kubaki Real Madrid na kutaka kwenda sehemu nyingine. Unajua ingekuwa ni mchezaji mwingine angepush tu kuondoka. Kwa sababu ukiwaza kuna Mbappe, wewe dakika za kucheza zitakuwa ni chache, lakini anaamini kwamba nikipewa dakika naweza kushow up kwa sababu nimeweza kucheza Lyon na nimefanya vizuri, nimefunga week in week out, mimi nikipewa nafasi nikiingia uwanjani nafunga au nitatengeneza mazingira ya watu wengine kufunga. Kwa hiyo naamini confidence ndo kitu cha kwanza, lakini asije akachanganya confidence na ego. Anaweza kawa na ego akiamini anaweza kufanya, mwisho wa siku vitu vinaenda tofauti.
Umemwona na ego?
Wachezaji wa Kibrazil wana ego. Yaani hiyo iko hapo tu.
Yeye umemwona na ego?
Ndio maana anaamini anaweza kucheza Real Madrid.
Kwanza hakuna mtu ambaye sasa
Jamani, kwamba kuamini,
Kuna
kwanza
yani ili ku prove wrong hiyo sentence yako, alipaswa kubaki Lyon au alipaswa kuomba kubaki Lyon?
confidence na ego. Sara, ndio maana nimekwambia unaweza ukachanganya ego na confidence. Vinataka kufanana. Ego na confidence zinataka kufanana.
Kwa hiyo yeye ana ego au ana confidence?
Nimekwambia inawezekana yeye anahisi ni confidence, kumbe wakati mwingine ni ego alionayo.
Bana Evans.
Wachezaji wa Kibrazil wana ego, yani wanaamini hakuna chochote ambacho wanaweza kushindwa kufanya.
Sasa unajua hiyo wewe huwezi ukatafsiri kwa sababu ni vile mtu anavyojisikia ndani.
Tunaona nje.
Huwezi kuwa na huo usemi.
Sisi unajua kilichoko ndani
No, tunaona nje.
Okay.
yako Sara ndio kinachokuja nje.
Okay, ngoja, sorry.
Kwa hiyo umesema ana ego au ana confidence?
Wewe ngoja, sorry. Wewe Lamine Yamal ujue kwamba ana ego.
Mimi nazungumzia confidence. Ndio kitu ambacho nimeona kimeongezeka kwake, lakini asije akachanganya confidence na ego.
Mimi nadhani ndo kuna wakati unasikia baadhi ya watu wanasema kwamba Olise ana ego.
Unamwona Lamine Yamal?
Na wakati watu wa ndani wa Bayern wanakuambia ni ana aibu, sio ego.
Unaona kinachotokea kwa Lamine, unaona kwa Lamine Yamal?
Kwa hiyo huwezi ukatafsiri tabia ya ndani ya mtu, yeye mwenyewe ndo ana
Lamine Yamal ile ni confidence ni ego?
Tabia ishi ndani bwana. Tabia ishi ndani.
ya mali.
Tabia.
Lamine Yamal ile ni confidence au ni ego?
Confidence to me, confidence.
Ego.
Zlatan Ibrahimovic. We sasa ngoja nikwambie, sawa eh?
Ile ni ego.
Ego inaonekana nje. Hata confidence pia huwa tunaiona nje. Unajua huyu anajiamini. Sawa. Kuna let's say kuna mchezaji yeye anacheza, anajua mimi nacheza mpira, hamna shida, natekeleza majukumu yangu. Watu nje wanamwambia anajua. Alafu kuna mchezaji anakuonyesha kwamba oya, mimi najua mpira. Sijui na huna cha kuniambia.
Na huna cha kuniambia.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kila mtu anayo ego, ila tunatofautiana kipimo. Wewe mwenyewe pia Sara una ego.
Kila mtu ana, yani binadamu yote, kila mtu ana ego.
Yeye ni shahidi. Yeye ni shahidi, ashawahi kuambiwa.
Kuna siku tulikaa pale akasema utaniambia nini mtu wa Arusha? Tuko hiyo ndo ego sasa, yani kwamba kuhisi kwamba wewe tuliko tena umenikumbusha.
Ah, nimekumbuka.
Yeye ni shahidi.
Umekumbuka?
Ah, yeye mwenyewe Evans aliambiwa ana ego, Rich pia aliambiwa ana ego.
Yes, unaona? You understand eh? Unakumbuka. Kwa hiyo kila mtu ana ego ya ndani. Ndio maana nikazungumza siku moja. Hii ni factor psychology. Umeona wachezaji wale wanavyokaa benchi? Kila mchezaji anaamini yeye ni mnoma kuliko mwenzake. Sijui unanielewa? Yaani yeye ni namba 8.
Na huo ndo ubinadamu.
Yes.
Yeah, huo ndo ubinadamu.
Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Yeah.
Yaani sisi tumeumba kwa mfano wa Mungu eh.
Yeah.
Sisemi Mungu ana ego. Sawa eh? Lakini ukisoma unaona namna ambavyo yeye kama yeye anaonyesha ukubwa wake, anavyojisifu kwenye namna ambavyo ameiumba dunia.
Fanya shughuli yake.
Yaani kwamba yeye ni mkubwa, ndio maana nakwambia Mungu ni mmoja tu, ni yeye ndo ambaye anapaswa kuabudiwa. Sijui unanielewa? Sisi tunajua wewe, mbona unatukumbusha Mungu? Sisi tunajua wewe ndio peke yako.
Kwa hiyo hapo unamwambia hivyo.
No.
Ah, utapotea hapa.
Acha mambo yako bwana. No. Yaani nazungumza kwamba kwa sisi kuwa na ego sio ni kitu ambacho kimetokea tu, kiko ndani yetu.
Nakuelewa. Yeah.
Yaani kila wewe je kuona mtu anasikiliza radio sasa hivi anasema Sala hajui chochote kile. Yaani yeye anaamini kwamba yani yeye anatakiwa kuwepo hapo, wewe you don't deserve to be there. Unaelewa? Lakini ukiwa na moyo safi, you don't have ego, na okay, yule ndo ana deserve kuwa pale, hata sijui kafikaje. Kwa hiyo kila mtu ana ego. Yaani hakuna mtu ambaye hana ego. Kwa hiyo ego haikai ndani. Eti kwamba iko ndani, no. Kwa tunaposema ana tabia mbaya, tabia sisi zinaonekana nje.
Lakini inabidi tujifunze pia kutofautisha kidogo ego na kujiamini.
Ipo kuna tofauti, watu wana confuse kati.
Yeah. Kuna kujiamini kitu ambacho ni kizuri.
Yes.
Yes.
Kuna tofauti kati ya ego na confidence. Huyu mwenye confidence ni anafanya vitu vyake kwa kujiamini kwa sababu anajua. Sasa huyu mwenye ego anafanya vitu vyake kwa kujiamini na anataka kutuonyesha kwamba yeye anajua.
Ah, kwa hiyo shida ipo katika kutaka kuonyesha.
Yes, to show people kwamba sisi tunajua unajua mpira. Sijui unanielewa. Lakini ukipambana kutaka kutuonyesha
Basi sio mbaya.
ego. Mimi pia kuna wakati ni muumini wa ego.
Kutaka pia kuonyesha sio mbaya.
Yaani mimi nilimuuliza mtu mmoja kwa sababu mfano ataambia wewe anapenda sifa huyu. Mimi namshangaa mtu anayependa sifa akiwa hana. Hivi wewe kwa mfano Cristiano Ronaldo au Messi akikwambia wewe mimi najua mpira. Hiyo ni sifa au ni kweli anajua?
Uhalisia.
Au Jose Momoa akikwambia mimi nina hela wewe. Hiyo ni sifa au kweli hizo hela anazo jamani?
Zipo.
Zipo, si ndio? Kwa hiyo mimi sitafsiri kwamba ni sifa za kukwaza watu, ila inategemea wewe, inawezekana hauna hicho kitu au una hiyo talanta, ndio unaona anakwaza. Sasa ndio unamuona anapenda sifa huyu. No, hicho kitu kweli anajua. Sasa kwa nini asifanye? Unanielewa? Kwa hiyo ego au sifa wanatafsiri watu ambao hawawezi kufanya hicho kitu unachokifanya wewe. Kwa hiyo unavyofanya afu na show up inawakwaza. Kwa unafikiri kwa nini watu Messi hawampendi au Ronaldo? Washaye kujiuliza? Yaani mtu kazaliwa tu anajua mpira, anacheza vile, watu hawampendi.
Okay.
Kwa hiyo alichokuwa anazungumza Evans, bwana mdogo atofautishi kati ya ego na confidence. Afanye majukumu yake akiwa na confidence. Ndio kitu ambacho kitamuweka zaidi kwenye career, lakini asilete ego, utaniambia nini mimi niko Madrid na nimepewa jezi namba 9.
Okay, sawa. Tumsubiri kijana na kila laheri kwake. Unaweza ukashangaa Mourinho anamtumia msimu unaokuja mechi mbili Mbappe, mechi moja Endrick.
Yaani wewe sikiliza, hakuna hiyo zamu kwamba kesho atacheza mshambuliaji.
Asubuhi.
Yote mawili yanawezekana huko kwenye
No.
Yaani
kichwa cha Mourinho kaka.
Hapana.
akifanya hivyo asubuhi.
Hapana.
Anaondoka.
Hiyo unasikia ile jingo ya international.
Paki mabeki.
Paki mabegi yako.
Unapaki mabegi unaondoka. Madrid ya kubembelezi.
Okay, sawa. Evans, msimu uliopita ulikuwa unalia na Real Madrid kwenye eneo la ulinzi.
Yeah.
Sasa hivi mambo yamekamilika kuelekea msimu ujao?
Bado.
Bado.
Yaani unajua kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu hapa tunazungumza ameongezeka Ibu kwenye eneo la ulinzi wakati.
Shida iko pale pale. Yeah. Yeah.
Bado tuna Rudiger kwenye timu, bado tuna Eder Militao kwenye timu.
Eder Militao.
Eder Militao injuries, tatizo.
Injury. Yeah.
Rudiger naye amekuwa ni mtu wa majeraha pia. Lakini pia sio Rudiger yule. Sisi tunaelewana, hawezi kukupa hiyo performance ya miaka 5 nyuma sasa hivi.
Awe ngumu. Akiwa Chelsea.
Yaani hawezi kukupa hiyo. Kwa hiyo bado naona kutakuwa kuna shida. Yes, Ibu ameongezeka, lakini Ibu hawezi kuwa tatizo la shida ya Real Madrid kwenye eneo la ulinzi. Walikuwa wanahitaji kupata mtu mwingine tena kwenye hilo eneo. Upande wa kulia na kushoto Angalau unapiga makofi. Unasema wakianza backup yao inaonekana, huku utamweka Carreras, huku utamweka Trent. Kwa sababu mimi naona Trent hana mahali pa kucheza.
Anacheza defense.
Yaani Dumfries na Trent hana pa kucheza.
Hivi na kilichomkuta Trent hakitamkuta Ibu?
Kwenye eneo ambalo Ibo anaenda, yeye anaenda kuingia kwenye timu, yeye hasubiri. Yeye anaenda kuingia kwenye timu.
Yeah.
Kinachotokea kwa Trent ni amekuja mtu ambaye anaperform kuliko Trent.
Kwani Trent kimemkuta nini mwanzoni?
Majeraha.
Ya majeraha. Yaani sio kwamba alifika Carvajal kwa sababu naye alikuwa yuko sawa pia.
Da.
Kwa hiyo ulikuwa unatarajia kwamba yeye akienda ndo anachukua nafasi kule na akampiga sana benchi. Lakini kitu ambacho kimemfanya Trent asitoke na moto ambao alikuwa naye Liverpool ni majeraha, ni injured tu. Sio kwamba alifika pale akakutana na ushindani mkubwa ambao umemfanya yeye asiweze kuperform, ni injury. Kwa hiyo huenda huu msimu unaikuja huu ndo akashow up, lakini sasa huu msimu ndo amemleta mtu ambaye hajawahi kucheka akiwa uwanjani. Hajawahi kucheka, ni anapanda na anashuka. Anacheza kwenye mazingira yote ambayo unataka wewe acheze. Unanielewa? Kwa hiyo kwenye eneo la kati umemzungumzia Ibrahim Konate, si ndio?
Yeah.
Anaenda pale kati anakutana na utawala, kuna utawala mkubwa sana. Dean Huijsen hawezi kuwa suluhisho. Unanielewa? Kijana mdogo kutoka Bournemouth anaenda kwenye Los Blancos, timu ambayo ni kubwa kuliko yeye, anahitaji adaptation, anahitaji experience pia ya kuweza kuzoea kucheza kwenye timu kubwa. Of course, watu ambao walikuwa wanawatarajia wawe wanatumika kwenye lile eneo, Eder Militao kwangu mimi ni moja kati ya center back bora sana Real Madrid.
Da.
Changamoto yake ni moja tu, hiyo availability ndio nakuzungumzia hiyo. Yaani availability kwa Eder Militao imekuwa ngumu. Alaba tunafahamu in and out. Rudiger ndo huyu, kuna wakati sasa hivi anashika watu mashati, unaelewa, t-shirt, unaelewa. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kupata proper center back. Ibrahim Konate anakuja, yeye peke yake hawezi kwenda kutibu lile tatizo. Walikuwa wanahitaji mwingine ambaye ni active anacheza. Majeraha kwake imekuwa ni sehemu yani imekuwa ni ngumu kupata injuries ili waende wakashirikiane pale kuiokoa Madrid. Lakini kwenye eneo la fullback ndio hicho ambacho ametoka kuzungumza Evans kwamba kuna watu ambao wana operate kwenye hao maeneo na wanafanya kazi nzuri. So to me nafikiri bado mimi kama shabiki wa Real Madrid pia tunahitaji kupata center back mwingine. Kuna kipindi nilikuwa nasikia Boston wa Inter Milan. Walikuwa nafikiri alikuwa ni moja kati ya proper signing kama angefanikiwa ku close hilo deal.
Okay, sawa. Umeona taarifa ya Mudryk kuondoka Chelsea?
Mykhailo Mudryk. Mazingira tu. Yaani unajua performance yake since hajapata changamoto zake za madawa, baada ya hapo unarejea. Unajua mimi picha ambayo nilikuwa naiona naikumbuka picha ya Paul Pogba. Baada ya kutoka kwenye ile adhabu ameshindwa kurudi Paul Pogba yule. Kwa sababu unajua yes unaweza
Kabisa.
Yeah.
kuwa unafanya mazoezi lakini hauko kwenye ile level ya ushindani.
Kwa Pogba ilikuwa lazima iwe ngumu. Kwanza umri wa Pogba umeenda miaka 30 na lakini pia kukaa nje miaka miwili.
Yaani Sara, ukiachana na umri, na mimi nachokizungumza ni haupo kwenye level ya ushindani. Wewe unafanya mazoezi tu, kwenye level ya ushindani haupo, na kila kukicha football inabadilika kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah.
Yaani kila kukicha vitu vinabadilika kila siku. Kwa hiyo kwa Mykhailo Mudryk naamini pia yeye mwenyewe tu akili yake anatakiwa kuiandaa kwenye mazingira aliyopo. Yes, Chelsea ni klabu yako na ulisajiliwa hapo kwa fedha nyingi pia ili uje utwange mwisho siku. Hukuwa kwenye kiwango hicho ambacho kingewa surprise watu kwamba yes amerejea baada ya kutoka kwenye ban, tunakupa imani. Kidogo inakuwa ni ngumu. Yaani ni ngumu kukuamini kwa sababu hukutuonyesha hiyo level ambayo watu walikuwa wanategemea kuiona kama ambavyo kipindi unatoka huko kuja Chelsea. Kwa hiyo hata sasa hivi ukiona hii taarifa ya yeye kutaka kuondoka, club inataka kumrelease aende kwa mkopo huko sehemu nyingine, ni kwa sababu bado inaamini hatuwezi kufika kule tunakokuhitaji na mchu huyu. Kwa hiyo labda ukaprove sehemu nyingine tuone kwamba yes umeperform kwenye daraja hili, unaweza kurudi kutusaidia. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Mudryk naelewa anachokipitia kwa wakati huu. Na shida kubwa itakuwa kwake kama akili yake haitaruhusu na kupokea aliyotokea. Ukitaka kupishana nayo na unataka kushindana nayo, mwisho wa siku atakayeumia ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye ni kukubali tu kwa aliyotokea na namna gani unaweza kuianza tena career yako, kwa sababu mimi naamini career ilisimama.
Da.
Yaani hapa ni anaanza upya.
Ya hivi vitu huwa vinarudisha nyuma sana wachezaji kiukweli.
Yeah. Kwa hiyo yeye binafsi tu namna gani anaamua kujipambania kuondoka hapa, ndio inaweza ikawa msaada kwake.
Na maisha yake yataisha kiugumu Mudryk. Ha?
And football iko hivi, yani kuna muda inawezekana career yako isiishie kwenye mazingira mazuri, au hapa katikati kakutana changamoto ambazo ni ngumu kuhandle, lakini Akili yako ndio itachagua.
Yeah.
Unajua ukubwa wa tatizo unaletwa na wewe unavyolitafsiri.
Yes.
Yaani wewe utakavyotafsiri ndio jambo litakavyokuwa.
Unalipokea vipi?
Kwa hiyo itategemea na yeye namna gani ametafsiri jambo, ndipo hapo litapelekea kwenye huo ukubwa wa tatizo lilipokuwa.
Maana amekuwa mchezaji wa kutolewa kwa mkopo mara kwa mara, amekuja Chelsea, anaanza kuja kuja, ndio hivyo shughuli zikamkuta. Taarifa zinasema kwamba ataenda Strasbourg. Itakuwa sehemu sahihi kwake Ashraf.
Anaenda kambi ya pili ya Chelsea hiyo.
Kambi ya pili ya Chelsea.
Huu ni mfuko wa shati tu. Mtu ni yule yule.
Sasa ndo hicho ambacho nilikuwa nataka kuzungumza Evans, kwamba kuwa sehemu sahihi au kutokuwa sehemu sahihi ni namna ambavyo wewe unapokea. Yaani ni kama wewe utolewa hapo pelekwe kijijini huko na njilinji huko. Ili upaone kwamba ni kuzuri kule. Sawa, ni wewe upokee kwamba bana, hii ndo bustani yangu ya Eden niliko huku, natakiwa kuadapt mazingira ili kama kweli nataka kurudi mjini ni pull up kweli kweli ili niweze kurudi kwenye ule ubora, kwa sababu hivi vilabu sio taasisi. I mean sio sehemu ya charity. Unanielewa? Kwamba watu watakubeba, watu watakubeba. No, watu wanahitaji mafanikio. Wewe ukiwepo hapo unatakiwa ushow up, upambane, watu waone kwamba mchezaji anajipambania. Kwa hiyo kwenda huko maana yake ni watu hawana imani na kile ambacho anaweza kukitoa sasa hivi kwenye klabu. Kwa hiyo yeye anatakiwa kwenda kucheza vizuri huko, kwenda ku pull up, awe bora zaidi ndio aweze kurudi kwenye ligi.
Okay, sawa sawa. Asante sana kwa wote ambao mko live na sisi kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Kuna mtu hapa anasema kwamba Jose Mourinho atapunguza ego ya Mbappe na kumwongezea upambanaji kwa kumpa challenge za kumweka bench kwa baadhi ya mechi. Lengo ni kumpa hasira kwa manufaa ya timu. Saxon ameandika hivyo. Hali Khalid, okay, nimeona ujumbe wako. Chris Gospels pia asante kwa kutuandikia. Amina Hassan pia nimekuona. Wiz Will, nimekuona. Lilian, Lily Link yuko na sisi pia. Clement Ali yuko na sisi. Niru Shufa pia nimeuona ujumbe wako. Ayub Zuberi pia asante kwa kutuandikia. Ngoni Baba Shop asante kwa kutuandikia. Sajda Saif asante kwa kuandikia pia. Rosta Boy, Emmanuel Inkia, Mark Mihayo, pamoja na wengine wote ambao mko live na sisi kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Kesho ndo nusu fainali ya michuano ya WAFCON, tutakuja kuitazama kesho hiyo na baadaye usiku pia kwenye Joga Bonito. Lakini tumalize na taarifa ya Atletico Madrid kuelekea pia kwenye harakati zao za usajili ambao wao wanabisha hodi kwa mara ya pili pale Spurs kwa ajili ya Cuti Romero.
Cuti, anaitwa Cuti Romero.
Kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kumchukua mchezaji huo kuelekea kwenye msimu unaokuja. Ni mchezaji ambaye, mbona unacheka?
Hiyo ndo picha sasa ya Atletico.
Kwa nini?
Yaani hiyo sasa ndo aina ya wachezaji wa Diego Simeone. Ni watu wa mguu wa shingo, mguu wa roho. Nimeona video moja akiwa nyumbani kwake, yuko yeye, mke wake na mtoto anacheza mpira. Tackling aloifanya kwa mke wake, naamini amevunja mguu. Yaani ile video naamini amevunja mguu.
Advance bwana.
Yaani unajua ni mtu ambaye muda wote yuko aggressive tu. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ndio hizo typical za wachezaji wa Diego Simeone anawataka. Anataka watu ambao ni wapambanaji kweli kweli. Yaani huyu mtu ni mfia timu, mfia timu inavyotakiwa. Na ambacho mimi nakipenda kwa Cuti Romero sio uwanjani tu, mpaka kwenye mazungumzo kama kuna vitu haviko sawa sawa, hatazungumza tu. Aliwahi yes.
Yuko straight.
Hata Spurs, yani ukiangalia namna ambavyo anazungumza kuhusiana na viongozi wa Spurs, ni ngumu kumsikia mchezaji mwingine anazungumza. Lakini Cuti Romero yeye yuko direct tu bana, kwenye hiki na hiki na hiki mimi naona vitu haviko sawa. Kiwanjani bado ni mpambanaji. Kwa hiyo Atletico kama watafanikiwa kumpata, na mimi naongeza mtu mwingine kwenye timu yao ambaye anaweza kujitoa kwa sababu ya timu. Amekuwa anafanya hivyo akiwa na club, amefanya hivyo akiwa na national team. Ikitokea Atletico wana win hiyo deal, kwao itakuwa ni faida kubwa sana. Na Spurs kuna kitu watakuwa wana lose.
Hivi Diego Simeone mkataba wake unaisha lini?
Bado yupo sana. Bado yupo sana El Cholo. Nyie mnataka tu aondoke, lakini watu bado wana imani na El Cholo. Kwa hiyo bado yupo, na ikitokea anafanikiwa kumpata Romero, aina ya wachezaji ambao yeye anaenjoy kuwafundisha, Ukiwapa maelekezo wanatekeleza, na kuna muda mwingine wanajiongeza wao wenyewe tu. Hii sehemu ya kuvunja kuni atavunja kuni.
I see. Naangalia hapo mkataba wake unaisha mwaka gani? Aliongeza mkataba.
Aliongeza mkataba, yes.
2027.
Bado yupo. Lakini bado naamini hata 2027 ukiisha, kama atakuwa willing kubaki Atletico, sio ni namna Atletico wanaweza kukataa.
Sasa Atletico inaonekana wameamua kufa naye kabisa. Na binafsi mimi sitarajii kuona Atletico ya tofauti msimu unaokuja.
Ni ile ile tu.
Mambo yatakuwa tu yale yale.
Kubadilika kwenye picha kubwa sana ni ngumu. Bado timu itakuwa
Kama wangetaka kubadilika basi wangefanya mabadiliko kwenye Benchi la ufundi.
benchi la ufundi.
Lakini
kubaki na El Cholo kwamba bado tuna picha hii hii sisi kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo tusubiri tuone labda kubaki na Alvarez pia inaweza ikawalipa. Nimeona amerejea kambini Alvarez. Kwa hiyo tusubiri msimu ujao tuone nini kitatokea.
Wameshakata tamaa walikuwa wanataka kumchukua.
Sasa watu washakwambia si hatuuzi mchezaji. Wewe una hiyo hela usije hapa.
Wangechukua tu pesa Baka.
Ya nini? Kwani wao ndo hawataki kufanikiwa?
I mean, wangetoa tu pesa Baka.
Yaani wao hawataki kufanikiwa. Wao ndo hawataki kufanikiwa.
Nani hataki kufanikiwa?
Atletico.
Asa Atletico msimu unaokuja wanawania nini?
Si La Liga hiyo hapo, kwani si wamekuwa mabingwa wa La Liga mbele ya mnaoona?
La Liga. Wewe mbona unawatoa mapema hivi?
Wewe unawaweka kwenye ubingwa
Ila sana.
Hata kama ni roho mbaya.
wa
No, kwani si walishawahi kuwa mabingwa? Msimu ukiwa unaanza huo msimu ambao ulichukua ubingwa, ulikuwa unawaweka.
Sawa.
Kwa hiyo tuwaweke kwa sababu ni timu tatu ambazo zinawania ubingwa hizo. Madrid, Real, Barca pamoja na Atletico Madrid. Kwa hiyo huwezi kuwatoa.
Msimu ujao ni timu mbili I think, Madrid na Barcelona.
Sawa.
Yeah.
Watakushangaza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.